Serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan imeendelea kuboresha kila sekta nchini, ambapo imepanga kujenga mabwawa ya kunyweshea mifugo maji kote nchini.
Gilly Bonny Online TV.
Naibu Waziri wa Mifugo na Uvuvi Mheshimiwa Abdallah Ulega akizungumza wakati alipofanya ziara ya kikazi kukagua maendeleo ya ujenzi wa bwawa la maji la Kwekinkwembe lililopo katika wilaya ya Kilindi mkoani Tanga, amesema Rais Samia katika bajeti ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi kwa mwaka wa fedha 2022-2023 ameridhia kuipatia wizara shilingi bilioni 6.2 kwa ajili ya ujenzi wa mabwawa hayo. Naibu Waziri Ulega amefafanua kuwa kila sekta nchini imeguswa ikiwemo ya mifugo na kwamba hakuna aliyeachwa nyuma, hivyo wafugaji watanufaika kwa kupata maji ya uhakika mara baada ya mradi wa ujenzi wa mabwawa ya kunyweshea mifugo kukamilika. Aidha, amemtaka mkandarasi anayefanya shughuli za ujenzi wa bwawa hilo kuhakikisha anatoa taarifa ya kila hatua ya ujenzi na kuacha nakala ya wilayani hadi ngazi ya kijiji kunapojengwa bwawa hilo ili taarifa ziwe wazi na kumtaka kukamilisha ujenzi kwa wakati.
Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika bajeti hii ameridhia na ametupa sisi Wizara ya Mifugo na Uvuvi shilingi bilioni 6.4 za kujenga mabwawa nchi nzima ya kunyweshea mifugo, tunaita marambo. Rais Samia hakuna aliyemwacha pembeni, ndio maana amegusa wakulima, mbolea za ruzuku, amegusa wafugaji, marambo na majosho na dawa za kuogeshea mifugo, amegusa wavuvi, mikopo ya maboti. Mkandarasi, hakikisha kila hatua unaiandikia, unamletea katibu mkuu kule, lakini hapa wilayani nakala ya kila hatua ya mradi maendeleo yake lazima wapate, mkuu wa wilaya mpaka mwenyekiti wa kijiji apate, kwa sababu usiseme ni siri.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Kilindi Mheshimiwa Abeli Busalama amewataka wananchi wa kijiji cha Kwekinkwembe kuhakikisha bwawa hilo linalojengwa kwa thamani ya shilingi bilioni 504 mara litakapokamilika wasimamie vyema ili liwe na tija kwao.
Siri ya nini? Na yeye ndo mlipa kodi.
Amesema uongozi wa kijiji utapaswa kuweka utaratibu mzuri wa namna ya kulitumia na kuliongezea thamani kwa kuyafanyia pia maji hayo shughuli mbalimbali.
Wizara zingine zikijenga miradi wanaendelea kuisimamia, wanaweka utaratibu wa kuisimamia. Lakini miradi yetu hii ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi wakiileta wanakabidhi kijiji. Kwa hiyo mwenyekiti na serikali yako, hii milioni 504 ni yenu. Baada ya bwawa hili hapa, ni kwamba ninyi ndio ambao mtakuwa mnafaidika kuweka utaratibu, kama kuna senti kidogo zinaingizwa za watu wa kunyesha ng'ombe, za watu wa kuchota maji, za watu wa kufuga samaki, kuja kuvua samaki katika hili bwawa, kwa sababu hili bwawa, naibu waziri, umeona ni natural.
Naye mwenyekiti wa chama cha wafugaji nchini CCWT wilaya ya Kilindi mkoani Tanga Bwana Merieki Longoni amesema ni faraja kubwa kwao kwa namna serikali inayoongozwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan inavyowajali kwa kuwasogea huduma ya maji karibu kwa ajili ya mifugo yao, na kwa kuwa maji ni shida katika baadhi ya maeneo ya wilaya hiyo.
Kwa kweli ni faraja kubwa, sababu kila mtu akiona kwamba labda anashughulikiwa atajua kwamba kumbe baba ananipenda. Tunajua kwamba mama kweli anatukumbuka sisi wana Kilindi. Kwa kweli ukisikia kwamba wizara imewatengea wananchi wa wilaya ya Kilindi bajeti ya kiasi fulani kwa ajili ya miundombinu ya mifugo, ni furaha kubwa, kwa sababu Tanzania ni kubwa. Kwa hiyo mpaka na wewe upate kinyango cha nyama ujue kwamba wamekujali kwa kweli.
Naibu Waziri wa Mifugo na Uvuvi Mheshimiwa Abdallah Ulega amehitimisha ziara ya kikazi ya siku 3 katika mkoa wa Tanga, ambapo amekagua na kushuhudia maendeleo ya miradi mbalimbali ya kisekta ya mifugo na uvuvi.
Asanteni sana, tunaishukuru serikali yetu kwa kweli.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.